Milioni. Habari hiyo hapa. Yes. Vigelegele kina mama. Hongera sana. Okay. Asante namna hiyo. Hongera sana wazazi wa bwana harusi hawa. Waheshimiwa. Sio hapo shida studioni. Pita nikwambie haki ya Mungu. Shemeji ataenda, anayarudi hakuna mfano. Wewe unategea shauri yako, ngoma itatembea. Anasema hapo piga vigelegele hapo. Asante sana. Sasa na maandalizi ya bibi harusi na bwana harusi. Niombe, niwaombe sana. Hatua inayofuata ni hatua nyeti mno, kwamba bibi harusi na bwana harusi kwa nafasi yao ni hii hapa. Lakini nini kifanyike sasa? Wale wanaopita hapa kwa sababu ya kuchukua tukio hili, tuombe tusitishe kidogo na baadaye hatua inafuata. Kwa hiyo kamati hapa ya maandalizi tusaidie kwa dakika chache tano tu, mambo mengine yanaendelea. Lakini nini kinafuata sasa? Bibi harusi anakuja mwenyewe kwa heshima ya kwake. Lakini bado pia bibi harusi nikwambie kitu kwamba hauna siku nyingine nzuri katika maisha yako sasa ni ya leo tu. Lakini unabakiza siku nyingine moja ambayo ni ya kufa, sherehe ya kufa ambayo sio nzuri mno. Sasa ya leo ndio nyeti kwako. Furu kucheza, majonjo hatari nini? Kazi bibi harusi anakuja. Karibu sana. Piga vigelegele wote. Haya sio imeshika studioni. Mawiki wanasema eti bado haujafurahisha, ongeza staili mama.
Ni siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu wote kwetu ni ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Piga vigelegele jamani. Nafasi iko vizuri kwa maana kwamba kesho kesho kutwa gari ipo. Hebu mgeukie sasa mmeo na baadaye umuombe akubali kuja. Karibu sana. Bibi harusi kwa namna alivyofundishwa kwa heshima za kwao nyumbani, anamgeukia yule aliye wake, razizi wa roho yake, maisha yake. Na baada ya hapo anafanya nini? Hebu angalia tukio kubwa. Anaenda kumwomba mume wake akubali kusongea. Anapiga magoti asamani, vigelegele wote kina mama. Okay? Baada ya hapo atafanya ishara gani za kumpenda mume wake? Anamkaribisha vipi? Hebu tuone leta habari. Piga vigelegele sana. Haya, anamkaribisha. Anamkaribisha sasa. Yes. Haya DJ, hapo shika sio? Haya sio? Haya, hii hapo. Bwana harusi, nafasi yako hii hapa. Tayari mama amekwisha kukaribisha. Lakini nini kinafanyika? Tunahitaji kuangalia manjonjo ya kwao kwa sababu ulihitaji kuoa mke huyu hapa. Sasa shughulika tuone mambo yanakuja. Piga vigelegele na wagosi hawa. Wanani wana Aha. Aha. Mambo hayo. Wewe. Raha za kutosha kutoka nje hizo. Hii ni hatari. Asante sana. Karibu sana. Asante sana. Anatuza anasogea pale alipo mke wake.
Give me joy and peace within, Lord.
Nini kinafanyika?
I have come to testify.
Haya. Sio? Jiji, asante sana. Bwana harusi anafika pale. Anarekebisha walau maumbo yake ya mwili, nini kinafanyika? Anamwangalia sasa mke wake yupo chini. Lakini wanasema kwamba aliye juu anafuata juu na yule aliye chini anafuata chini. Lakini nini kinafanyika sasa? Tuangalie, na baada ya hapo atafanya nini bwana harusi kwa mke wake. Karibu sana DJ Pro. Haya, twende bwana harusi.
Yeah, enjoy.
Asante sana. Anambeba. Jamani, vigelegele sana.
No, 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 no.
Asante sana. Namna hiyo. Haya, studio. DJ shika studioni. Asante. Baada ya hapo bibi harusi tayari bado amefunikiwa shela. Anafanya nini sasa bwana harusi? Kuangalia kwamba afunue shela ya mke wake na baadaye atudhihirishie kwamba huyu ndo mke wake.
Kwa mapaji yale yote ya chumuzi tatu, chafu la kwanza, la pili, mapaji hapa, na sisi tunakuwa mashahidi. Karibu sana bwana harusi. Aha. Alright. Anafungua shela yake, shela ya mke wake. Aha. Hongera sana. Namna hiyo. Aha. Asante sana, karibuni sana. Haya. Aha. Vigelegele sana jamani. Haya, asante sana. Hongera sana. Haya studio. Haya, asante. Basi tunaenda moja kwa moja, tunageuka tunaelekea utepe kule. Haya, mwenyekiti wako wa chama kaka. Asante sana mzee, hongera sana. 20,000, 30,000, asante sana, hongera sana. Haya bure. Haya mama mwingine 10 ya kwanza, anasema nyingine ya pili, anakamilisha 30. Haya, asante. Tule. Haya tule. Haya, anakuja yake majina moja, shemeji yake majina moja. Ya pili majina anasema 30,000 majina. Hongera sana. Tule. Haya, moja kwanza, anasema nyingine ya pili wapi 30. Hongera sana. Mama twende. Mama analamba ila anaferi mwisho. Pale baba. Haya, baba anasema naye moja ya kwanza. Baba naye anasema nyingine ya pili. Haya, mama anasema kwamba hamna shida, pesa karatasi. Wewe unaangalia vizuri. Sio? Ikishika silioni. Hebu simameni kwanza, unajua kuna corona. Muje pole pole, unajua kuna corona George. Haya ndio anasema hamna shida. Si ndio dada? Haya, asante Evans. Haya twende. Wapi damu simsanduka? Haya twende. Haya twende. Haya twende. Haya, asante sana mchungaji. Sio? DJ shika. Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya sherehe, mwenyekiti wa kamati Mwalimu Joyce kusema maneno ambayo kimsingi alikupelekea ratiba ya kufungua ratiba yetu ya sherehe pia. Mambo mengine wewe karibu sana.
Sherehe safi, maharusi safi. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mola yasema. Nimepewa kazi moja, niseme juu ya maharusi wetu. Nina imani mengi yaliyosemwa kanisani tusiyaharibu, bali niseme mmeanza safari.
Okay.
Hawa wote mnaowaona mbele yenu ni wanachama. Kwa hiyo wanawakaribisha katika chama chao cha ndoa.
Ndio.
Tuwapongeze maharusi. Lakini pia niseme tuko hapa kwa ajili ya kazi nne.
Ndio.
Kazi ya kwanza ni kufurahi. Hakikisha mahali ulipo una furaha. Ondoa stress. Hapa tumekuja kufurahi.
Amina.
Kwa hiyo kila mmoja asiondoke bila kufurahi.
Amina.
Cheza mziki inavyowezekana.
Kama kawaida.
Fanya kile kinachowezekana kwa furaha ya moyo wako.
Amina.
Baada ya kusema hayo, kwa sababu vijana wetu wamefunga ndoa ya Kikatoliki kanisani, naomba nimkaribishe katekista kwa niaba ya baba paroko atufungulie kwa sala. Baba katekista, karibu.
Amina. Haya, sio? Okay.
Asante sana mwenyekiti wa sherehe.
Ndio.
Asante sana waheshimiwa sana maharusi ambao ndio wametukutanisha leo hapa, bila ya wao tusingekuwa hapa.
Amina.
Lakini nipende kumshukuru kwa namna ya pekee mzee Nichoraus Masende kwa kubahatika na kuona ni nafasi ya pekee na yenye baraka kushuhudia wajukuu zake wanafunga ndoa. Naomba tumpongeze sana mzee Nicholas Masende. Basi nipende tu kusema kwa niaba ya baba paroko.
Nipende kuifungua sherehe hii kwa sala. Tuanze na Yesu na baadaye tutamaliza na Yesu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Bwana na bibi harusi wetu kwa pamoja sasa wanakamata mkasi, lakini katika mazingira yetu yote lazima tumweke Mungu mbele, kwa maana ya kwamba inua mkasi juu sasa, tukiweka ishara ya msalaba kwa ajili ya kumwomba yeye aliye juu, na hatimaye tutateremsha kwenda kukata utepe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wanaenda sasa kukata utepe kwa ushirikiano, tuone. Wanainama kwa pamoja, yeye na mume wake, yeye na mke wake, wanaenda kufanya azimisho kubwa la kukata utepe kwa pamoja, wanashirikiana kwa upendo wa dhati. Okay? Vigelegele wote jamani. Haya, asante. Haya, wengine sasa kwenye viti, asante, tunashukuru sana. Hongereni sana. Okay, tuli. Haya, karibu sasa, karibuni. Haya, karibu sana. Haya, mama wa kwa Donati, mtoto wake anakutafuta kule mlangoni. Okay. Asante sana. Okay. Asante sana, unasogea pale moja kwa moja. DJ shika studio. Haya, fanya marekebisho bwana harusi na bibi harusi, mkao wenu vizuri ili mambo yakae vizuri. Acha isipokuwa sasa tayari watapewa tu moja kwa moja kisu na kwenda kukata keki ile kwa heshima iliyoandaliwa. Hii yote ni ishara ya upendo. Nini kifanyike sasa? Hebu tuone. Anaenda kukata bibi harusi mwenyewe au watashirikiana au namna gani? Mambo yote yanaweza yakaenda kwa nafasi ya pekee. Karibu sana, maelekezo ya macho yanavyosemwa. Ehe, wanaenda kukata keki jamani, kwa ishara hii ya upendo, bwana harusi na bibi harusi wakisema maneno machache kwamba tubarikie sisi tunapoenda kukata keki hii, ikawe ni ya amani, upendo, utulivu na uvumilivu sana katika ndoa yetu kwa nafasi ya pekee katika mazingira haya. Jamani, piga vigelegele sana wote. Hongera sana. Okay? Haya, studio. Maelekezo ya matoni. Haya. Haya. Hey. Haya, studio. Leta tuone habari hii sasa inaendaje tena. Haya, nisikilize vizuri matoni, usije ukaleta shida. Baada ya siku moja tuko kule Nyegezi Mwanza tunatangaza harusi. Bibi harusi akaenda kumlisha mme wake kwa kutumia stick. Kumbe walikuwa bado hawajaelewana vizuri, akamchoma kwenye fizi zake, akaanza kutoka damu, ndoa ikafa. Sasa staili hii tumeiacha. We mwenyewe unaweka keki kwenye paji lako la mdomo na baadaye unaenda kumlisha nusu na unabaki na nusu. Hakikisha hauri robo au pengine robo tatu kumpunja mwenzake. Watoto wote watakuwa hawana akili. Haya, DJ shika studioni. Haya, weka kwenye paji la mdomo keki yako bibi harusi, kwenye paji lako la kwako, okay? Okay, mama anasema okay. Haya, nisikilize sasa, usipeleke mapema. Unaweza ukasababisha mvua inyeshe tena mama. Haya, moja ya kwanza. Bado. Bwana harusi, hebu kamata kwenye moyo wa mama. Mkono wako, okay. Okay, asante. Haya, bibi harusi naye alikwisha kamata moja kwa moja kule Loco City, mambo yanaendelea kama kawaida. Nini kinafanyika sasa? Achia stiki sasa bibi harusi. Haya, nikihesabu mpaka tatu unafikisha kwenye kinywa cha mwenzako. Bibi harusi anapumua kidogo, bwana harusi anataka kupokea moja ya kwanza, mbili ya pili, mbili ya pili nusu, karibu. Maandalizi ya kupokea mbili ya pili nusu, twende. Anasema tatu, piga vigelegele sana. Aha, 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 aha. Ah. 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 Sio. DJ shika. Asante sana. Bwana harusi, pengine kama umekula robo tatu watoto wako wote hawatakuwa na akili. Lakini pengine kama umekula nusu na mama akala nusu, heshima yote watoto watakuwa wanakwenda shule za samani. Hongera sana. Bwana harusi anasema kwamba DJ shika. Bwana harusi anasema kwamba yu abu keruri ha na yangana. Bibi harusi, niombe usimame. Baada ya kusimama, niombe sasa umuinue mme wako. Muinue mmeo mama. Muinue mmeo. Hongera sana. Anasema piga vigelegele wote. Haya, baada ya hapo mtudhihirishie sasa keki ni tamu au sio tamu? Mapaji ya hatari. Hebu tuone baba ni tamu sio tamu? Niko anasema tamu kuliko ehe.
Piga vigelegele wote. Haya, asante sana. Sio? Haya, shika. Haya, asante. Mzee Peter, niamini wazi kwamba kijana yuko vizuri. Ulikuwa na wasiwasi, sasa kupitia haya mambo anaonyesha yuko vizuri. Hongera sana. Baada ya hapo tuwalete sasa washenga kwa ajili ya keki.
Mimi ni baba yake na Bernardo Pius Nicolaus Masindi Minyembi,
Okay.
mkwe wangu Grace. Maneno yangu ni mawili tu au matatu, lakini ni ya msingi sana. Umepewa simenti ambayo sawasawa na vumbi.
Okay.
Una uwezo wewe Grace pamoja na Bernardo mkafanya simenti hiyo kuwa tofali la msingi, mkatengeneza msingi mzuri, shilingi moja ikawa shilingi 10.
Amina. Asante.
Talanta mlizopewa zikazae, msiende kuzifukia kwenye mashimo.
Amina.
Asanteni sana, tunawatakia maisha mema, mkaishi nyinyi na watoto wenu kwa furaha ya kutosha.
Asante. Ndio. Ndio. Amina.
Kila siku muishi kwa furaha, mkazidi kumeremeta na kuwa na miaka mingi hapa duniani.
Amina.
Asanteni sana, maisha mema ya ndoa.
Haya, mwingi kwa staili hii hapo. Lakini je, nini kifanyike sasa? Tusikilize maneno mazuri kwa ajili ya wazazi, kizazi chema cha bibi harusi.
Tumeelewana jamani?
Hongera.
Watoto wangu tumeelewana?
Amina.
Wafilipi 4 fungu la 13. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ndio.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amina jamani, vigelegele sana. Haya, studio, DJ shika studio. Hapa sasa Peter umejibiwa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndio maana mimi nasema kwamba ukiona mwanamke kama huyu, mimi namuita ni Mama Samia.
Vigelegele Mama Samia.
Yaani Samia, ukiwa na mwanamke kama huyu, wewe ni kukaa tu na kusikiliza. Mimi ni baba yake na bibi harusi na bwana harusi pia.
Sawa sawa. Ndio.
Ninachotaka kuwaomba hawa, hata maandiko yanasema kwamba mwanamke lazima amtii mumewe, mwanaume naye ampende nani?
Ndio. Mke wake.
Chereko chereko na vigeregere tuwashangilie hawa bibi na bibi harusi, ongera kwa kufunga pingu za maisha. Chereko chereko na vigeregere tuwashangilie hawa bwana na bibi harusi, ongera kwa kufunga pingu za maisha.
Vigelegele sana.
Jamani, mimi sina mengi, nimekuja kumkabidhi Bwana Bernard mali yake.
Asante sana. Ndio.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Jamani, vigelegele sana sana sana. Hongera sana. Okay? Haya DJ, hapo shika studio. Hongera sana. Wazazi wa bibi harusi wameupiga mwingi, wamewazidi wa kwao na bwana harusi. Tuwapongeze wa kwao na bibi harusi. Hongera sana na Yanga. Njoo, fikiri njoo. Aha. Haya, njoo hapo wa Simba wale wa kimataifa. Haya, asante. Kwamba nani zaidi, Yanga au Simba? Sasa heshima ya Dasi na watu wake wa Simba, lakini bado pia heshima ya Fikiri na watu wake wa Yanga. Lakini bado pia unaweza kuwa na mapenzi mema ukachangia kwa Yanga, ukachangia kwa Simba, sio dhambi. Haya, sogea hapo, wasije wakasema kwamba zilikuwa zinakuja kwako baadaye zikaingia kwingine. Sogea na wewe Dasi hapo. Haya, sasa tulete rafiki zao Fikiri pamoja na Dasi Peter. Hawa ni familia moja, lakini bado pia wanapishana madhehebu ya ushindani wa mpira na timu zao, Yanga na Simba. Inatupelekea tarehe 30 kupata majawabu, nani ambaye sasa atakwenda kushinda na nani atashinda. Lakini siri ya kufanya vizuri ni kucheza kama wale wa kimataifa sana. Lakini bado pia siri ya kushinda Yanga ni ile habari ya Mayele. Hatari. DJ leta kiti. Haya DJ hapo shika surioli. Badilika sasa, leta TV. Sasa wapi Mayele? Wapi Sako na Mayele?
Watu wanipigia simu wanauliza eti nyie wote mna wachumba au hamna? Wanasema wako wazi, mkielewana nao sio shida. Haya, asante.